Balaa, yani kidogo shaya bananga mambo ugaigai fulu mubashalala wala chezi mbali mvurugaji wa mambo uswahilini uswahilini aya aya uswahilini uswahilini aya aya.
Surprise! Ngoja nicheke kibosi hapo. Uchekaji wa kibosi huo.
Ladies and gentlemen, we introduce the someone love for her.
Mabibi na mabwana. Kafunguliwa kitambaa pale stringi.
Welcome.
Surprise. Yeah. Yaani unachokiona sio kama labda macho yako machafu, hapana. Macho yako sawa, yanaona kitu halisia. Mbona tandamu hilo?
Oya, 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 nisikilize basi mwanangu.
Mbona demu hilo?
Yaani mwanangu tunapotezeana na muda, kumbe tunakuja kwa huyu.
Huyu mwanamke anakupenda sana kiasi cha kwamba mpaka analia mbele yetu. Sisi na sisi binadamu tuna huruma. So unatakiwa forgive her.
Yaani kiufupi Kamugisha huyu ametufuata akatuambia jamani mimi mwenzenu nampenda sana sana. Tena sana Kamugisha. Kafanana yule pale mkata viuno wa Kongo anaitwa nani yule anaitwa Fally Ipupa. Tukamwambia ndio yule Fally Ipupa wa nini wa Ugaigai, ushaelewa? Mwisho wa siku sasa akatuambia jamani jitahidini basi aje kwangu awe wangu. Na hapo kama utakuja huku kwake utakuwa unaishi hapa na sisi tutaishi hapa kwa msamaha wako wewe.
Oya mwanangu, oya, chumvi, chumvi, chumvi. Nisikilize mwanangu. Nisikilize. Yaani nyewe mmenipotezea muda wangu. Mmenipotezea muda wangu. Hii nyumba hamuijui.
Aje.
Wala huyu hamjui vizuri tabia zake.
Mama.
Mimi hayo maswala ya kuishi hapa sitaki.
Weka Mugisha.
Nishayakataa.
Alafu anavyozungumzia nyumba ina mazonge, mazonge aina gani? Huyu ana kitu gani cha ajabu labda?
Alafu kitu kingine wewe Kamugisha, kitu ambacho hukijui, maisha tunayoishi kule ugali na mlenda kila wakati. Hebu yapige teke, uliyapiga teke ulikuwa unaishi hapa vizuri tu, kurudi umerudi mwenyewe na sifa zako. Umeelewa? Lakini huyu anapoongea mpaka analia, mwangalie maskini Mungu. Analia hivyo, ana mapenzi ya dhati kwako Kamugisha.
Oya, chumvi, kitu ambacho kijui ni mwanamke ambaye ni mnafiki. Ushansoma? Yaani kama kuigiza, unajua kuigiza vizuri tu. Ushasoma vizuri, usimuone hivi. Kuna tabia yake akibadilika. Oya, mnanipotezea muda.
Wewe.
Unakwenda wapi? Unakwenda wapi?
Wa mwanangu wewe.
Vipi bwana? Wewe mtu mzima unakuwa kama mtoto mdogo bwana.
Jamani, jamani, analinga na wensamu wake.
Kamugisha, najua nimefanya makosa, najua nimekukosea sana, na pengine sikustahili wewe unisamehe, lakini still bado nakupenda. Nilifanya mistake, sikujua kuwa yule naye pia ni mgaigai tu. Nakupenda Kamugisha, nakupenda, naomba unisamehe.
We Kamugisha, muangalie yule alivyokuwa kama kajoli, maskini ya Mungu, machozi yanamdondoka ndoo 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 ndoo. Dada unajua kulia sana. Wewe kwenye msiba mimi ukinihusu msiba kwangu mimi. Mfano MAMBWENDE ndo rafiki yangu kipenzi amefariki, nakualika uje kulia. Nimependa uliaji wako. Hebu msikilize basi mwenzio.
Sema nisikilizeni mwanangu. Mimi nafanya hivi kwa niaba yenu tu.
Yeah.
Ushansoma? Nafanya hivi kwa sababu yenu.
Ndio. Yaani sisi tupate kula na sisi. Tumeshachoka maisha yale sisi. Tumeachiwa jumba lile kama gofu.
Yes.
Nenda Sterlingi.
Let's go.
Nenda.
Mame, go.
Shirkan, Shirkan.
We, hiyo nyimbo ya kizungu. Hapo natakiwa oh, I love you daddy.
So Wahindi. You daddy. Oh, I love you bonge.
Umelija.
Shemeji, unakumbuka ahadi yako? Ahadi yako kutuambia kwamba jamani, mkimleta Kamugisha kirudi tena kwenye maya yangu, nyinyi mnahamia hapo. Unakumbuka? Kwa hiyo tuko tayari kuhamia eh?
Ya, karibuni.
Baba, nimeipenda.
Karibuni.
Tumeshakabidhisha karibia sisi.
Sasa hapa kilichobaki ni sisi kwenda kuchukua mabegi.
Mabegi yanatuhusu.
Yes. We just go and pack our bags.
Yeah. Yeah, Petro, let's go.
Okay, let's thank you. Habari.
Salama.
Samahani dadangu, unajua leo siku ya pili nakuona, lakini siku ya kwanza nilivyokuona nilikuwa nimetamani sana nipate nafasi ya japo kuzungumza nawe kidogo, ila kama nitakuwa sijakosea, naomba nipate muda kidogo tu kukupotezea muda wako ili unisikilize ninachotaka kuongea.
Nimekupa nafasi. Unaweza kuongea tu.
Kiufupi ni kwamba mimi siku ya kwanza nilivyokuona, kiukweli nilivutiwa na wewe na nikatamani kabisa kama ingewezekana nipate hata fursa ya kuleta barua nyumbani kwenu nikuoe, kwa maana kiukweli kabisa mimi unavyoniona sijaoa na nina ndoto za kuwa na mke, lakini nilivyokuona the way unavyojistiri vizuri, nikaamini kabisa utanifaa.
Kakaangu, umeniona tu siku ya kwanza, leo siku ya pili, unasema kwamba umenipenda unataka kunioa. Unajuaje tabia yangu?
Mimi binafsi ninachoamini kwamba tabia hizi tutarekebishana tukiwa ndani ya ndoa. Kila mtu anabadilika, lakini jinsi nilivyokuona kwa nje, kwa maana halisi mtoto wa kike unavyojistiri, nimeamini kabisa unafaa kuwa mke wangu. Amini kabisa hilo.
Cha kwanza mimi sijaolewa. Hilo unalotaka kufanya ni jambo la heri na mimi siwezi kulipinga wala kulikataa. Kwa hiyo unaruhusiwa, karibu, mlango uko wazi.
Sawa, nimefurahi kukusikia ukisema maneno hayo, lakini pia nikuahidi kuanzia hivi leo, baada ya kuwa nimezungumza na wewe, nitaanza taratibu zote za kuleta barua ili mradi tupate kibali cha Mwenyezi Mungu cha kufunga ndoa. Samahani kama nitakuwa sijakosea, naomba unipe namba zako za simu.
Kwa nini sikupatie? Hii hapa. Naitwa Anifa.
Hanifa. Sawa, utaona miskolo yangu, lakini pia ni save, naitwa Mudi.
Sawa, simu ipo nyumbani nitaikuta.
Sawa, asante.
Oh na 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 na. Oh na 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 na. Thamani yako, taswira yako, yale macho yako ndio yanafanya nipagawe.
Baby, wenzio wako wapi?
Waliniaga walisema wanaenda sijui sokoni na si unawajua wale wanavyofuatana fuatana hivi.
Okay, imekuwa vyema. Mimi nina jambo nataka kuongea na wewe. Sawa? Kama unavyojua, sawa? Tuna familia, familia imeongezeka. Na ukiwa na familia lazima upambane ili kuhakikisha familia yako inaishi vizuri. Unajua marafiki zako wako hapa na tumekuwa kama familia. Isitoshe chakula, sawa? Umeme humu ndani, sawa? Maji unatakiwa kulipia na ndugu zako wanakula. Kwa mfano kama ile chumvi nyingi. Si unajua hapa tunapika kila siku kilo 5. Wakati tuko wanne tu, lakini tunapika kilo 5.
Yaani wale kwa ufupi ni viumbe vya ajabu. Lakini yote haya umeyataka mwenyewe. Umeelewa? Hawa labda pengine wasingekuja kuishi hapa kwa sababu tabia zao nazijua vizuri. Na mimi siwezi nikasema kwamba labda niwafukuze, wataanza hapa kunisema wewe ndio umetuleta hapa, si vitu gani vitu gani. Kwa hiyo nataka nibaki kwenye heshima yangu basi.
Baby, wewe unajua mimi sina kazi nzuri wala mbaya. Sina biashara ya kuingia wala ya kutoka. Biashara yangu unavyoijua ni ya udangaji. Ili tule humu ndani maisha yaendelee, ni lazima mimi nidange. This time kuna bwana ametokea, ni mwanamuziki na ana hela kwa sababu ameshapiga show zake kadhaa hapa mjini. Kwa hiyo atakuja hapa nyumbani kama siku 2-3 tu.
Yaani ujue G, mimi nikafikiri kwamba labda pengine umeleta plani ya biashara. Mimi nimesoma ujue, najua unalijua hilo. Nikajua labda umekaa hapa labda kwa sababu na vijana wenzangu hapo wale, ulete plani ya biashara kwamba jamani nataka nitoe mtaji, tufanye kitu fulani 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 fulani. Lakini akili yako imewekeza kwenye kudanga. Akili yako imewekeza kwenye kwamba ulete wanaume waishi hapa tuanze kupigizana makelele, dharau na nini vitu kama hivyo. Kwa nini ujitambue? Ili jambo lilitokea mara ya kwanza hapa. Alafu mbaya zaidi mama alikuwepo.
Dharau kibao yule mkojani wako yule kaleta dharau dharau hapa, mara ni yani tume sijui vocha sijui mara afanyeje, yani mambo ya ajabu ajabu. Lakini nikavumilia nikasema fresh. Mara mwisho akaleta mapicha picha yule mkojani mpaka mimi nikaondoka hapa. Uliongea dharau sana yani. Lakini maamuzi ya kurudi ni kwa sababu tu ya marafiki zangu wale walivyonishawishi na nikaona mazingira ambayo wanapitia na mimi mwenyewe. Nikabidi nirudi. Leo unakaa tena unasema nataka nije na mwanaume sijui atamaliza siku mbili tatu. Hivyo unanichukuliaje? Unanichukuliaje yani? Sasa nasema vipi, nisikilize, nasema vipi? Hilo jambo mimi sikubaliani nalo. Kama unanipenda kweli, hilo jambo mimi sikubaliani nalo.
Nisikie Kamugisha. Unaenda wapi sasa? Sasa anatakaje? Yeye anafikiria mapenzi bila pesa yataenda. Au kwa sababu nampenda ndio maana anifanyia hivyo. Mimi nimemwambia sina pesa, tunaishije sasa humu ndani? Yaani wanaume wengine bwana.
Ah, bwana Poti. Simu yako imetustua sana.
Sana.
Yaani simu yako imetustua sana sana.
Mimi nikajua huko kama Poti anatuitia huko mawili. Mkojani kapatikana au tunaenda kuicheua hela yake.
Kwenye swala hela kisha tusamee bwana, huyu kashakuwa mshikaji wetu. Umeelewa?
Ah, kweli.
Mpaka anachukua namba zetu za simu anatupigia simu. Kashakuwa mshikaji wetu huyo.
Ah, okay, very simple.
Vipi bwana Mkojani umemwona wapi labda pengine?
Jamani, achaneni na hilo jambo. Mi lengo lilowaita nyinyi hapa ni kwamba lile jambo ambalo tulizungumza siku zile kuhusiana na yule mwanamke.
Okay, yule mwanamke uliojifanya naye kama vile labda Sherukani ile siku ile na yule mwenzako kama Kajoli.
Sasa tulizungumza tukafikia habari ya kusema kwamba mimi nataka nimuoe. Na baada ya mazungumzo yetu tumeachana hapa, lakini mashambulizi ya awali kuhusiana na hili swala mimi nimeshamaliza.
Good work. Good work.
Yaani umemalizaje hapo labda? Tuelekeze bwana Poti.
Yaani anavyosema mashambulizi akashamaliza ni kwamba yani ameshatongoza, yani amemaliza kila kitu. Yani everything kwa Kiingereza is good good.
Sasa wewe Poti kumbe umetongoza alafu unazunguka zunguka. Vitu vingine vya kuongea tu, eh? Wewe nawe kumbe unaswaga.
Ai, wewe unachukulia watu kizembezembe.
Mimi najuaga mjitu kama hii sometimes swaga haina kwamba wewe njoo hapa kaa chini nakutaka kuoa. Kumbe nao wanaswaga.
Wanatongoza vizuri na wanalainisha kinoma noma.
Sasa kimsingi ni kwamba kwa sababu tulibakia kwenye hili zoezi na mimi nimewaambia nimeshamaliza, kitu ambacho sasa mimi nilikihitaji kutoka kwenu ni kwamba mazingira yote ya kupeleka barua.
Hilo ondoa shaka. Kama nilivyokuambia awali, mimi ni bingwa wa ukoadi. Mtaa mzima wananijua koadi nambari 1 mimi hapa. Mwanamke huyo ukimtaka wa aina yoyote au mkosi.
Ukija upande wangu mimi ni bingwa wa kutongozea watu duniani, Afrika Mashariki na Kati. Mimi hapa.
Professional yake.
Na ukizungumzia tena kwenye ushenga, aye. Ondoa shaka, wazungu wanakuambia don't worry.
Sasa hapo kwenye ushenga hapo ndo mimi napahitaji hapo.
Na
Kwa sababu tukifanya swala la ushenga maana yake italeta mantiki. Yes. Kwa sababu mimi nataka kuoa. Ushanielewa? Sasa kati yenu nyinyi mmoja wapo inabidi ndio asimamie kwenye ushenga.
Mimi nitapeleka tu, haina shida hapo.
mimi hapa.
Wewe una elimu ya kupeleka barua?
Iwe una vigezo vya kupeleka barua?
Wewe una lopolopo babangu, utakuja kulopoka kwa baba mkwe kule.
Aje. Sasa nikwambie, mimi nina vigezo vyote.
Vigezo gani nyoa hata ndevu basi, hamna mshenga wenye midevu kama mbwa hivyo.
Yaani kwa sababu maana ya mshenga uwe na busara. We huu hiki una kikomba mchuzi, hiki una.
Kwa hiyo maana yake kwamba mimi kwa sababu sina ndevu za hivyo basi mimi sifai kuwa mshenga.
Na bagashia lotoboka unayo? Bagashia lotoboka unayo?
Basi sawa, mwache ni mshenga yeye, haya mshenga yeye, haya.
Basi sawa. Sikilizeni bwana.
No.
Hapa hakuna haja ya kushindana. Mnaweza mkaenda hata wote wawili.
Hii itakuwa ndoa yako ya kwanza washenga wawili.
Mnaweza kwenda hata wote. Jambo linaenda tu sawa,
Tunaipiga dabo.
Basi sawa, tutapiga dabo sisi, haina shida.
Au sio?
Tutapiga dabo washenga wawili.
Ba mimi kesho nyewe muje, kwa sababu mimi shehe wangu ameshamaliza kila kitu. Ameshaiandika, nyewe kesho muje kuichukua na kuenda.
Mimi mbona nilikuwa nina share naandika barua shilingi 75,000. Naye mimi share wa kuandika barua.
Wewe sasa unataka kuuponza.
Nini sasa? Tulia basi.
Tulia.
Na hapo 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 unapopata nini na hapo hapo unakula hapo hapo.
Ule wapi hela yake ya moto huyo?
Basi basi sawa bana, kama shehe yupo ambaye wewe umemwandaa na hiyo barua kashaiandika, sisi kesho tutaifuata hapa tutaipeleka, haina shida.
Mapema tu.
Hilo ndo la msingi.
Wewe tu bwana.
Yaani sisi mapema kama shule.
Sema sasa tuangalie sasa hapo. Kwa sababu amnaga mshenga anayelipwa sio anasemaga, lakini sisi bwana tuko tofauti kidogo.
Unataka na malipo ya nauli. Yaani kwa kifupi nijiongeze hapo bwana Mjeda nauli.
Acheni, mimi nitawapoza. Mimi nafikiri nitawaacha tupu. Hamniamini mimi?
Ah, tunakuamini.
Tunakuamini.
Shemeji zangu,
Naam.
Mwambie shemeji.
mlikuwa wapi?
Ulitumisi?
Ulitumisi?
Niliwamisi sana.
Kumbe na sisi muhimu.
Namsiwa.
Sasa mimi na jambo nataka kuongea na nyinyi. Hivi mnajua kama nyinyi wajanja?
Katujua.
Katujua tumpe hongera yake.
Hey, hey.
Hey, hongera yako.
Hongera yako.
Sasa kama mnavyojua hapa mjini lazima tuende na madili. Umeona? Na kama mlivyo nyinyi mnahitaji kula, kuvaa vizuri, si ndio?
Na hakuna kitu ambacho mimi nakipenda madam kama kula kushiba. Umeona hii tumbo hii? Ndani ya siku mbili hizi hizi tu kitumbo kimekuwa kama mkoba wa vinyozi.
Lazima ule.
Tuje kwangu mimi madam. Mimi madam, katika maisha ambayo nayapenda kuona ili jumba, na kingine napenda michuzi yako madam, unapika wewe.
Umeona eh? Nipo kwa ajili yenu.
Very thank you. Inshu gani?
Hapo hapo. Sasa niwaamini kitu. Kama mnavyojua hapa mjini mipango. Yes. Mimi hapa mwenzio shughuli yangu kubwa udanganyi.
We.
Ugaigai. Yeah.
La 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 la. La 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 la. Oh la li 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 la li la. Uswahilini huku kwetu ni balaa, yani kidogo shaya bananga mambo. Ugaigai fulu mubasha la la la. Wala chezi mbali mvurugaji wa mambo. Uswahilini uswahilini, aya aya. Uswahilini uswahilini, aya aya. Mambo sio mukide, mambo ni gorosa, wala sio shikide, makopa garasa. Anichunia nigizie mapenzi, sitaki maua shazichoka tezi. Huna mvuto, huna pesa, una force, hakutaki nani ambulance. Oh,